Naamini kwamba mimi nilitoa watu wao kwa msitu. Na mimi nawaambia nyinyi mko kwa serikali, kama Natembeya alifanya makosa, simrudishe watu wenu kwa hiyo msitu. Take them back kama mimi nilifanya makosa. Lakini kufuata fuata tu mtu all over the place, kila mahali kila mahali, ni kama Kenya haina uhuru. Hii Kenya hii hatusipoenda kuimba kwaya na kusifu president, hatuwe ni mtu mbaya. Hiyo mimi sitakubali, kwa sababu niko na mdomo na niko na freedom ya kuongea. As long as Wakenya wako na matatizo, mimi nitaongea hiyo matatizo ambayo Wakenya wako nayo. Maana nimepewa platform. Hii platform ambayo nimepewa na Kenya is a privilege, it's not my right. But as long as wamenipa hiyo privilege, nitaitumia vizuri sana. Nitaongea. Mahali kuna shida kama CBC iko na issue, mimi nitasema. Kama SHA iko na issue, mimi nitasema. Kama watoto wetu kwenda Haiti kwenda kufia kule ni makosa, mimi nitasema. Kama pesa ya ugatuzi haikuji, mimi nitasema. Kama kuna watu ambao wana misadvise the president, mimi nitasema. Wengine hawajachaguliwa lakini wako na mdomo mrefu sana, hata wajumbe, MPs, ministers wanawaogopa. Au pia wanataka mimi niwaogope? Mwanaume anazaliwa mara moja, mwanaume anakufa mara moja. You cannot live in fear forever. Can the president just govern Kenya kutumia katiba? Asikuwe insecure kwamba una instill what fear in people so that you can govern them. You can just govern democratically. Watu waongee vile wanataka and you still be fine. Just as simple as that. So hii mambo yangu ya kuongea mambo ya Uluhya hii, wewe kama sio Mluhya, tafadhali wachana na mimi. Sisema kwamba ati Waluhya waungane waende wafinye kabila nyingine. Mnaongea ati ukabila, lakini ukienda kwanza kwenda kufanya mambo ya employment, angalia parastatals. Ukabila ni kupendelea. Kuongea unity ya Waluhya sio kupendelea mtu, ni kusema tu Waluhya tumesambaratika, we all over the place, tukuje pamoja. Hii kitu ambayo inakuwa tisho kwa watu wengine mpaka wanashtuka hivi, mpaka wanaanza kunipangia maneno ambayo hata mimi sielewi inatoka wapi. But for them to imagine kwamba watasilence Natembeya and then meaning kwamba hii azima ya umoja wa Luhya itakwisha, wanajua wanachoka tu. And some of these caucus lazima wanaanza caucus caucus is because they want to kill our dream. Kwamba hii inapitia huku, hii inapitia. But this time around mimi na focus kwa mwananchi wa kawaida, ajue kwamba shida zake ziko na uhusiano wa karibu na uongozi ambao tuko nao and ile exclusion from the political space. Kudanganywa kwamba kwa sababu watu wenu wanakaa pale kwa meza, kwa hivyo mko ndani ya serikali. Mudavadi ndio ni prime cabinet secretary. Sasa hizi wakienda kwa mkutano mahali ambapo kuna president, kuna deputy president, kuna Raila. Mudavadi hatawezi kuongea saa hii. Ni deputy president anaongea, anaamusha Raila, Raila anaamusha nani? Anaamusha president. Mudavadi ako wapi? Leo hii Mudavadi akifutwa na rais, nani atalia? Tunataka Mudavadi akaa pale kama kiongozi wa Luhya kwa mfano, akuwe amepelekwa pale na Waluhya na watu wanaogopa hata kumgusa kwa sababu ako na jamii yake nyuma. Lakini kuchukulia pesa kuja kwa pale, unawekwa pale kutumiwa tu kwamba kupeana ile perception kwamba uko ndani ya serikali, but uko ndani ya serikali. Hata Wetangula saizi kila siku anakumbushwa kwamba Otiende Amollo anataka kuwa speaker, tutakutoa. Saizi Wetangula akitembea, anatembea kama ile simba ambaye amenyeshewa. Maana anajua ile time anaweza kufanya nini, anaweza kumtoa. Na mimi nilisema viongozi wetu mimi sitawapiga tena. Maana wakati watu wako wako under siege, wandayo basi kuna bamutimani. Yoso munywa wa mulifu mota. Nikasema hao wamefanya mambo yao wao kule juu. Itafika wakati ambao tutatoa tuweke watu wengine, lakini vile wanapigana saa hizi waje wapambane na serikali. Watu wasema Natembeya ni wa kila kwa munyu sio. Sasa khende pa bantu bekwe. They are there. Waje Wetangula kwa speaker. Waje Mudavadi kwa prime cabinet secretary. Si ndio? Because as lawyers we've got the right to occupy those positions. Raila asikuje kwa serikali alafu watoe Mudavadi alafu watoe Wetangula. Mimi nitapiga kelele kabisa na watatuambia kwa nini wameondoa. Kama sisi Waluhya tuna right kuwa kwa serikali, watuambie. But sisi kama lawyers, when I'm saying kwamba hao wawili wametukandamiza kule nyumbani, hiyo ni agenda ya Waluhya. Mtu mwingine atakani comment hapo, hiyo ni yetu. But when it comes to sharing those positions kule juu, whatever, kama watapata mshahara wasaidia familia yao, so be it. Lakini mimi nataka position ya kwenda pale kuja kusaidia nini? Kusaidia jamii, na hiyo ni mjadala ya Waluhya. Fortunately, ile tabu ya Mluhya, tunaongea mambo ya shida ya Mluhya, jamii zote ziko na tabu hiyo, hata Wakalenjin. Kule Trans Nzoia Wakalenjin wakati wameajiriwa. Harry Kimutai amekuwa waziri wa nini, PS wa afya, amepelekwa wapi sasa? Willy Pukose, the blue-eyed boy from Trans Nzoia, wanamdanganya hata amekuwa vice chairman wa budget, lakini amekuwa demoted mara kuwa chairman wa nini? Wa health. Where is now? Aya, angalia mtoto wetu Deborah. Ile issues za health, the structural, they're not about individuals. Lakini walikuwa wanatafuta sababu ya kufukuza Deborah. Sasa wametoa kwa health, ile position ambayo Wetangula sema alipigania wakapewa docket ya health. Wametoa, wameweka Duale hapo, wametoa Deborah, wamepeleka kwenda kupanda nini? Kwenda kupanda miti. Mluhya ni mtu ambaye anabebwa tu hivi hivi tu kama like a featherweight person who has got no relevance.
Sisi tunapigania sasa hatima ya Mluhya. Mluhya aende kule kwa meza. Kuna dadangu mwingine alikuja hapa akanitukana, akaongea. The entire interview alikuwa anatukana.